Eid Mubarak mtazamaji wa Azam TV. Ni muda mwafaka, najua sherehe zaidi zimekuwa ni za kunoga kwelikweli, na watu wote wamejumuika wakisherehekea sherehe hizi kwa amani. Na studio kama kawaida, mshike mshike viwanjani na kukaribisha kuweza kufahamu na kupitia mambo mengi yaliyojitokeza katika ulimwengu wa michezo. Vile vile tutaangalia mada ya leo ambayo inaigusa timu ya ligi kuu ya soka ya Vodacom, timu ya Alliance FC kutoka pale Mwanza. Studio nipo naye Michael Johnson Nguli pamoja na Jesse Mukami. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu.
Michael, kama kakitambi hivi nini?
Unajua leo sikukuu leo.
Eh?
Leo Idi.
Idi.
Kila Nyumba ya kwanza inanukia mpaka ya 10 inanukia.
Oshibe hiyo.
Kwa hiyo unachagua tu milango. Kwa hiyo niko vizuri.
Jesse, mbona kumkaribisha?
Nakwambia, hiyo swali zuri la kumuuliza.
Sasa leo unamkaribisha mtu hata kwake pia vipo. Kila nyumba.
Naam, leo tuna mengi sana na mtiririko wetu ambao unaelekea kurejea kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara utakuwa unaiangazia timu ya Alliance FC kutoka kule mkoani Mwanza. Nafahamu ni timu ambayo imekuwa imepitia mengi, wachezaji wengi wakiondoka, makocha wakirudi na kuondoka, lakini pia kuiangalia jinsi gani inaweza ikabaki katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini sasa kabla ya hapo, kama unavyofahamu kwamba kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambayo ilifuatiwa na matekelezo kutoka kwa waziri husika wa wizara husika ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe zimepokelewa kwa namna tofauti tofauti. Jiji la Arusha limepokea kwa furaha hatua ya serikali kuruhusu mazoezi ya michezo baada ya kuzuiliwa kwa muda ya zaidi ya miezi miwili kutokana na maambukizi ya ugonjwa wa corona. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi ambaye yuko Arusha anakuja na taarifa zaidi.
Kauli ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ya kuruhusu kuendelea kwa shughuli za michezo nchini kuanzia Juni mosi mwaka huu imeonyesha kurejesha furaha kwa familia ya wanamichezo jijini Arusha.
Kurudisha michezo sisi kwetu kama boxing tumeipokea kwa furaha na matumaini makubwa, kwa sababu boxing ni ajira, boxing ni michezo, na vile vile boxing inasababisha ni vijana wasiwe mtaani wakafanya mambo mengine ya kiovu. Kwa hiyo boxing itakuwa imerudisha amani na mshikamano katika jamii.
Mimi kama nikiwa mdau nimefarijika sana, kwa sababu vijana wengi wanaathirika kwa sababu wanaingia kwenye sehemu zingine ambazo hazihusiki, lakini muda wa michezo haupati, kwa hivyo lazima aingie kwenye sehemu tofauti. Na mojawapo sehemu ambayo tofauti wanaingia kwenye mapombe, kwenye mambo ya kuingia sehemu za kina dada kuwatafuta bila mpangilio wote. Kwa hivyo ilikuwa inaathiri sana kwa kipindi kile, kwa muda miezi miwili na nusu hivi kidogo imeathiri hapo.
Rais ni mtu wa michezo sana. Kwanza katika vitu alivyovitoa kipaumbele, katoa elimu, halafu akaja kwenye michezo kabla ya vitu vingine. Kwa hiyo ndo hapo ukae ukijua huyu rais wetu mwelekeo wake ni mwelekeo mzuri sana. Kwa hiyo kama ametukumbuka sisi wana michezo, basi ujue na sisi wana michezo tuna nguvu sana nchi hii, lakini sisi wenyewe wana michezo ndo hatujielewi.
Miongoni mwa shughuli zilizokuwa zifanyike jijini Arusha kabla ya janga la corona kuvuruga ratiba ni pamoja na mashindano ya riadha ya Ngorongoro na Sokoine, huku michezo ya timu za soka za AFC inayoshiriki ligi daraja la kwanza pamoja na Mbuni FC ya ligi daraja la pili nayo ikiwa imesimama kwa muda. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Wakati hayo yanatokea Arusha, kule mkoani Iringa, jeshi la magereza mkoani humo linatarajia kujenga uwanja wa kisasa ili kutatua changamoto ya upungufu wa viwanja vya mazoezi na michezo mbalimbali ikiwamo ligi kuu ya soka Tanzania bara. Joseph Mpangala kutoka Iringa anakuja na taarifa za kamili.
Ujenzi wa kiwanja hicho utajumuisha kiwanja cha michezo wa mpira wa kikapu, mpira wa pete pamoja na volleyball, ambapo kwa awamu ya kwanza itagharimu shilingi milioni 44 na kiwanja kitatumika kwa mazoezi pamoja na matamasha mbalimbali. Mkuu wa jeshi la magereza mkoa wa Iringa ACP Edith Mbogo amesema matayarisho ya ujenzi yameanza kwa kutumia nguvu kazi walionayo.
Wiki ijayo tumeahidiwa, wiki ijayo greda litakuja kufanya leveling. Kuna sehemu tu kidogo ambayo inatuhamisha maji. Kwa tukishafanya hivyo tunapanda nyasi zetu vizuri, unakuwa uko tayari kwa kazi. Kwa hiyo mabonanza mbalimbali yanaweza yakafanyikia katika uwanja huu, lakini pia msimu wa ligi ukianza itakuwa ni sehemu nzuri ya timu mbalimbali kuja kuweka kambi huko. Sisi tunachotaka hela tu. Kija wakikodi, sisi tunapata mshiko, maisha yanaendelea kuendeleza majukumu yetu ya kimagereza.
Lakini naye mkaguzi msaidizi wa magereza Hamis Mohamed Anasema viwanja vingine vitatu vitakuwepo kutokana na nafasi na ukubwa wa eneo hilo.
Apati hivi viwanda, apati ya uwanja wa mpira wa miguu, tuna viwanja vingine vidogodogo ambavyo vimekuwa attached katika lile eneo la viwanja vya mpira wa miguu. Kutakuwa na uwanja wa basket, kuna uwanja wa volleyball pamoja na uwanja wa kuruka kamba.
Kuongezeka kwa uwanja huu kutaweza kupunguza changamoto ya upungufu wa viwanja ambavyo vinashindwa kuchezeka hasa katika kipindi cha mvua ambapo viwanja vingi vinajaa maji na kushindwa kuchezeka. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Mashindano ya golf ya Diplomat yalikuwa yanatarajiwa kufanyika Mei 30 kwenye uwanja wa Kili jijini Arusha yameahirishwa hadi Novemba 7 mwaka huu. Akizungumza weekend hii, mratibu wa mashindano hayo Renfrida Rwezaura amesema kila kitu kilikuwa sawa, lakini kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wamelazimika kusogeza mbele mashindano hayo.
Pamoja na kwamba maandalizi yalikuwa yako tayari, tumeona kwanza tutulie, tuwape watu muda wa kutuliza akili na kuweza kucheza mchezo wa gofu wakiwa na amani. Mimi nitoe wito tu kwa ambao walikuwa wanataka kushiriki, ambao pia wameshajiandikisha kushiriki, waendelee kufanya mazoezi. Tournament ipo na itaendelea.
Naam. Yeah, hiyo ni taarifa kutoka Arusha. Na nimeweza kupata mtiririko tokea tunaanza kipindi hiki kidogo sasa inabidi mwanze kuyatafuna tafuna ili tuweze kwenda. Na kubwa zaidi ambalo ningependa kuliangalia ni kwanza yale ambayo yametokeza kule nchini Uingereza. Bournemouth, mchezaji mmoja kama kawaida hawezi akatajwa, wao wanajua, lakini tayari amekwisha kupewa muda wake wa kupumzika takriban siku 7 kabla ya kipimo kingine. Hii inaashiria nini katika ile ushawishi au ile subira au kiu ambao watu walikuwa wakisubiri kuona kwamba ligi kuu ya soka nchini Uingereza inaanza?
Actually wanasema imetia moyo mno. Unajua kawaida ungefikiria ungesema angalia bado kuna mwingine anaumwa. No, mara ya kwanza walichukua vipimo vya watu 800.
Yeah.
800 wakaumwa watu 6. Kumbuka wanapima wachezaji na staff. Watu 6 ambao ni chini ya 1%. Kwa hiyo hiyo ikatoa moyo kabisa kwamba mpaka zile hatua zilizochukuliwa watu wanaumwa sio wengi. Nakumbuka wanaumwa staff na wachezaji na Watford ndio walikuja wakasema katika timu yao ndio kuna watu watatu. Mchezaji mmoja Mariapa alikuja mwenyewe akasema yeye ndio alikuwa ameugua na staff wawili, tukasikia pia na kocha msaidizi wa Burnley alikuwa ndo ameumwa. Kwa hiyo watu at least wanne kati yao 6 walikuwa wametajwa. Kwa hiyo anachukua vipimo mara mbili kwa wiki. Kumbuka sababu ya kufanya hivyo ni nini? Zile vipimo vyenyewe wanaita vya kutoka kampuni ya Prenetics. Obviously vina percentage ya asilimia 1 ya kufeli, kwamba ni at least watu 10 kati ya vipimo 800 ndo ina possibility ya kutoa either positive ya uongo au kwamba negative ya uongo. Ila ukipimwa mara mbili ndani ya kipindi hicho kimoja, chances za mtu mmoja kutengeneza hiyo kwamba amepata kipimo ambacho kinasoma vibaya ni almost sifuri. Kwa sababu ni kama sema ni 1 katika 7,000 ambayo ni nadra sana kusikia inatokea. Ndio maana wanapima ndani ya wiki. Kwa hiyo baada ya kusikia ni wawili tu, alafu sasa hivi wameongeza vipimo zimefika zaidi ya watu 990 na kitu. Kwa kuona kumbe sasa hivi ligi bila shaka inaweza kurudi kwa sababu walio wanaugua sio wengi na tahadhari waliochukua inaonekana inazaa matunda. Kwa hao waliougua maana yake wanapigwa hizo siku 7 kukaa pembeni, kwa afu watakuja watapimwa tena baada ya wiki, then waangalie kama wanaendelea vipi. Kwa hiyo actually imetoa matumaini makubwa sana kuliko ambavyo kawaida unavyosikia mtu kwamba hawakutegemea kwamba kusingekuwa na sifuri. Hawakutegemea kabisa. Mfano kwa kuwa naomba tu Mungu ikiwa chini ya 1% hapo ngapi wanajua mambo safi.
Mambo safi
Kwa so far inaonekana wanapata, wanasema nini ile tiki ya kuweza kuendelea.
ya kuendelea. Michael, katika hili unadhani sasa Jesse amesema kwamba imekuwa ni tofauti kwa matarajio ambayo labda ingekuwepo, labda wangepatikana wengi zaidi. Sasa hii hapa ni kilio kwa timu zinazotaka kuteremka daraja au ni kilio kwa timu ambazo zilikuwa zinaona zinachukua kombe au kucheza Champions League? Nani sasa hapa ambaye anaona kwamba afadhali kila kitu kinaenda sawa na tunarudi?
Anayeona afadhali ni yule ambaye anaenda kuchukua ubingwa na anakwenda kuchukua nafasi za kwenda kutoka kwenye ligi ya mabingwa.
Yeah.
Hawa wanaoshuka daraja changamoto bado kwao ni kubwa, kwa sababu vipi kama watafeli katika hizi mechi ambazo zimebakia? Maana yake ni kwamba wanaweza wakashuka daraja. Pengine wao walikuwa wanategemea kwamba ligi iahirishwe ili kwamba asishuke timu Wala isipande timu, au pengine zipande timu mbili msimu ujao zicheze timu 22 kwenye ligi. Kwa hiyo hapa kuna wengine wanafurahia, kuna wengine ambao wanasema tulikuwa tunafikiri labda pengine tungeweza kubakia ligi kuu iahirishwe, viwekwe vipengele vya kwamba tusishuke ili msimu ujao tujipange. Lakini nafikiri anayefurahi zaidi ni Liverpool na wale wengine ambao wanaenda sasa kwenye zile nafasi za ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu ujao.
Nakumbuka walikuwa wanapiga kelele sana ni hizo timu Aston Villa, nani hao wengine ambao wako chini.
Ambao wako chini.
Ni Aston Villa, kuna kama Norwich, timu kama tatu ambazo ziko chini, wao ndio walikuwa wanaleta vipingamizi vikubwa kuhusu kurejea kwa ligi. Hata walivyotaka kubadilisha kwamba wacheze kwenye viwanja neutral kama tunavyofanya sisi VPL hapa, wao ndio walikuwa wanapinga kabisa. Kwa hiyo again nakubaliana na Mike kwamba wao ndio watakuwa na wanalaani kabisa, sababu kwa wanasemekana kabisa wao wanapambana juu chini, kama ingeahirishwa faida ni kubwa sana kwa wao kubaki Premier League kuliko kuelekea wanavyoelekea hivyo, na kwa sababu wanaongea kuhusu advantage ya kucheza nyumbani. Kwa eventually nadhani Premier League wamekubali kwa moyo, kwa shingo upande nadhani, kwa sababu taarifa zinaelekea kwamba wamekubali, basi sawa, tunaweza tutachezea huko huko nyumbani kama walivyofanya Ujerumani. Kwa hiyo baada ya hapo sasa sijui watakuwa na kipingamizi gani tena kingine cha kwa nini wasirudi.
Na ndio naiona green light hapa ya Tanzania kwamba mfumo utakaotumika mambo yatakuwa sawa, na sijui nani atakayekuwa anapiga kelele, yule ambaye anataka kuteremka daraja zaidi kama kule au anataka kuchukua ubingwa. Na hii sasa inatupeleka katika mada yetu ya siku ya leo ambapo tunaanza kuiangalia timu ya Alliance FC ya kutoka Mwanza inayoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Na kuelekea ligi kuu, Alliance ipo nafasi ya 18 ikiwa na pointi 29 baada ya mechi 29. Umeelewa? Point 29 baada ya mechi 29. Umeelewa? Weka vizuri. Na kuelekea nadhani kwamba itakuwa ni bora kabisa tuanze na mwenyekiti wa Alliance FC James Bwire ambaye anaelezea mafanikio ya timu yake hadi hivi sasa na kile ambacho ataenda kukifanya kuelekea katika maandalizi ya ligi kuu kama alivyokuwa akiongea na mwenzetu Innocent Alois kule Mwanza.
Unajua sisi ni timu pekee ambayo iko ligi kuu ambayo tulianza kama academy. Na tulianza kama academy tukiwa na watoto wachache sana. Baadaye wale watoto tukawalea, na lengo letu tulitaka lengo kubwa sisi tulitaka tupate wachezaji ambao wengi wana elimu. Najua Tanzania tuna wachezaji ambao wengi ni literate, hawana elimu. Na ndio maana hata hatupate wachezaji wengi wa kulipwa kwa sababu ya ukosefu wa nini? Wa elimu. Kwa mimi lengo langu kubwa nataka tupate wachezaji katika nchi yetu ambao wana elimu na mwisho wa siku wanaweza wakauzwa nje na wakapatia taifa letu kipato. Na kama ulivyoona ligi imesimama karibu miezi miwili. Na kama unavyojua sisi kama Alliance FC, mdhamini wetu mkubwa ni shule zetu za Alliance ambazo kwa sasa kwa sababu kutokana na ugonjwa huo imekuwa zimesimama, haziingizi mapato yoyote. Hapo kwa namna moja au nyingine ndio tumeathirika. Lakini kubwa ni kwamba sisi bado tuko stable, tuko imara. Na ndio maana filimbi imepulizwa kwamba mchezo unaanza, tayari tumeshaanza kujiandaa. Na tayari tumeshatoa wito kwamba vijana wetu kuanzia Jumatatu warudi kambini tuweze kujiandaa. Changamoto ambayo tumeona tu ligi imerudi, tunashukuru kwamba ligi imeshatangazwa na inarudi. Ni vile tena tutaka tena turudi kwenda Dar es Salaam. Sisi tumekaa Dar es Salaam karibu mwezi mzima tukiwa away. Tena turudi tena kwenda kukaa Dar es Salaam tena. Hapo ndio tunaona kwamba kuna changamoto kubwa. Na Dar es Salaam tumetumia gharama kubwa sana. Maisha kidogo yalikuwa ni magumu. Kwa tusema kwamba kwa vile sasa nyumbani tuna mechi 6 hapa nyumbani, tulitaka angalau tupate aweni tucheze mechi za nyumbani hapa nyumbani. Na kibaya zaidi wakati tukiwa Dar es Salaam mechi zote hatukushinda hata mechi moja. Zote tulipoteza. Kwa hiyo matumaini yetu makubwa ilikuwa kwamba tukirudi nyumbani basi angalau tuweze kufanya vizuri zaidi.
Naam, James Bwire mmiliki wa timu ya Alliance huyo ni mmoja kati ya watu ambao mimi nawakubali sana katika mabadiliko ya soka hapa nchini Tanzania. Inawezekana watu hawamuoni kwa hiko ambacho anakifanya. Imagine shule ambazo anazimiliki kutengeneza vijana hawa, lakini unakuta kwamba msimu mmoja msimu ujao wameshaondoka karibia wote. Lakini kuwaweka vijana kucheza mpira wa namna hiyo, tunasema toka alivyokuwa na kocha Etienne Ndayiragije mpaka leo hii na kile ambacho anaendelea nacho, pamoja na kwamba unajua kuna watu wana hamu, yani wanapenda mpira sana, kwamba ni kiasi kwamba hata timu ikicheza naye atakaye kwenye benchi, lakini ni mmoja kati ya watu ambao wanapasa sana kuungwa mkono kwa kile wanachokifanya. Na anazungumzia tatizo ambalo analiona kwa upande wake, hasa kwa hizi mechi ambazo atakwenda kucheza nje ya Dar es Salaam.
James Bwire anazungumzia na
Na nimekosea kidogo, nilikuwa nasema pale Etienne Ndayiragije, nakumbuka walipita kina Habibu Kondo hapa. Hapa ndo kuna makocha wengi wamepita wengi hapa.
Habibu Kondo, naam, walipita wengi pia, kina Minziro pia walipita hapa.
Yeah. Kina Minziro wamepita pia hapo, yeah.
Lakini unaweza kuona pia ukimsikiliza James Bwire amezungumza vitu vingi kwa wakati mmoja.
Yeah.
Kwanza amezungumza changamoto za timu. Sio kazi rahisi kuendesha timu. Na yeye hii timu ni unaweza kusema ni mmiliki wa hii timu.
Yeah.
Kwa hiyo anazijua hizo changamoto na yeye ndio team manager wa hii timu. Kwa hiyo anajua changamoto, anatafiri na timu na vitu kama hivyo. Lakini kuna kitu ambacho kipo kwa Alliance FC. Alliance FC wamecheza michezo 13 nyumbani. Wameshinda michezo mitatu.
Tu.
Wameshinda michezo mitatu tu. Na nyumbani wameruhusu goli 20. Wamefunga goli 16. Sasa unaanza kuona hizi mechi sita ambazo wanasema kwamba watacheza nyumbani, pengine waliamua wajipange, lakini ukiangalia mechi nyingi ambazo wamecheza nyumbani walishapoteza, wamepoteza karibia mechi sita nyumbani.
Poteza. Yeah.
Sasa bado kuna changamoto kubwa sana. Anazungumzia pia wamekaa Dar es Salaam karibia mwezi mzima, mechi zote walizocheza amepoteza.
Wamepoteza.
Ni kweli, kwa sababu alipoteza mechi 7 mfululizo, mechi moja ya kombe la shirikisho, mechi 6 za ligi kuu. Yaani mechi zote ambazo alicheza away mfululizo 6 zote alipoteza. Kwa hiyo
Alipoteza kwa Azam 1-0.
naam, hizi ni zile mechi tatu za mwisho, akapoteza
Hizi za mwisho zile
Za mwisho.
3-0,
ambazo zimebarikia.
Prisons alafu akafungwa na KMC.
akafungwa pia na KMC.
Yeah.
KMC ambaye naye pia hakuwa na wakati mzuri. Kwa hiyo anazungumza kitu ambacho anaona kabisa kwamba mechi za away kwao zimekuwa shida. Sasa pengine imefika wakati wakaamua wao wakakaa kama timu kuona kabisa kwamba mechi zetu za nyumbani labda pengine tupambane kuweza kushinda. Sasa wakati mwingine pia unamuelewa, kwa sababu unajua wakati mwingine kuamini, unaweza ukaamini kwamba nikicheza nyumbani naweza nikashinda. Nikienda kucheza away naweza pia nikapoteza, na ukapoteza kweli, kwa sababu saikolojia yako haiko vizuri. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akizungumza, lakini nafikiri bado kuna changamoto kwa sababu inachoonekana kwa Alliance msimu uliopita walimaliza nafasi ya 11.
Yeah.
Walijitahidi sana. Lakini ameondoka Dickson Yamundo, ameondoka Hussein Javu, ameondoka Paul Maona, ameondoka Mapinduzi Balama.
Balama.
Wameondoka jumla ya wachezaji 5.
Yeah.
Wameingia wachezaji 4. Akina Frank Kasanga, mtu mmoja anaitwa Kasanga, ameingia Mulilo.
Yeah. Ndio, Amulilo.
Mulilo ameingia pale. Ameingia pia Dirisha Dogo, ameingia Shija Mkina yuko pale.
Shija Mkina.
Sasa wakati mwingine pia haya mabadiliko inawezekana mwalimu au mfumo wanaotumia wa timu umewafanya washindwe kufanya kile ambacho walifanya msimu uliopita.
Michael Johnson ameweka sawa, lakini mimi pia naangalia tatizo lingine. Inawezekana kubadilika kwa makocha mara kwa mara. Kukaa tunakiona hiki ambacho kipo kwa Alliance kuwa nafasi ya tatu kutoka mwisho.
Obviously kama unabadilisha makocha kwa namna unavyobadilisha Alliance, eh? Mara alikuwa anaanza mtu mechi ya kwanza tu anaachishwa kazi, ndo Malale 50 alitakiwa arudi nadhani kama sijakosea, then all of a sudden tukasikia harudi, kaletwa kocha mwingine.
Yeah.
You'd think hivyo obviously, yani kama mtu apate muda wa kuandaa team utatokea kwamba coordination inaweza isiwepo proper, yani unasema ni ku iron out, kama vile kufanya nile kama kuna mikwaruzo kwenye system uifanye iwe smooth, inakuwa ni shida na ndio maana pia unaona Alliance wanacheza mpira ambao tunapenda kusema ni mzuri, si ndio, wa kuvutia, pasi nyingi, and that kama system yako haikai vizuri, kwamba jinsi ya kuposition wachezaji, sehemu za kujiandaa kwa ajili ya turnover, kwamba mkipoteza mpira muwe wapi, ndio mna concede magoli mengi wanavyo concede hivyo kwa falsafa wanaocheza.
Kuinoa kabisa.
Sasa sometimes pia nataka kufanya ujiulize maswali, kama anabadilisha makocha alafu aina ya mpira ni ule ule, je, ni team manager maybe ni falsafa yake anayesisitiza makocha wacheze au so unajua, kwa sababu inawezekana makocha anabadilika afu system inakuwa ni ile ile, then I guess ni sio tu makocha, I guess ni management wenyewe wana impose aina ya mpira wanataka ucheze, alafu inawezekana uwezo.
Inavyotakiwa. Sasa ngoja tukisikie hiki hapa. Tusikie kwa sababu timu inatoka mkoani Mwanza na mkoa wa Mwanza umekuwa mara nyingi ukifanya ukizi kumbatia timu zake, ukizisaidia kupambana katika yote. Sasa Chama cha soka mkoani Mwanza MZFA kupitia kwa katibu wake Charles Malongo kimesema kwamba kinatambua mchango wa Alliance katika soka la mkoa huo na kimezungumzia kuhusu mwenendo wa timu hiyo kwenye ligi kuu ya soka ya Vodacom.
Mwekezaji alikuwa na maono ya kuweza kuona kwamba nianzisha academy hii Alliance Sports Academy kwa ajili ya kusaidia kizazi cha Watanzania, kusaidia vijana wa Kitanzania ambao pengine walikuwa wakikaa tu vijijini, wakikaa wilayani, lakini mwisho wa siku vipaji vinapotea. Lakini akaona niende mbali zaidi, Niwe nawapa elimu pia, maana elimu ya msingi pamoja na sekondari. Wamesoma pale vijana huku wakicheza. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba uwepo wa timu hii au wa kituo hiki ni fursa kubwa sana kwa mkoa wa Mwanza. Kusuasua kwa timu ya Alliance FC kwenye ligi ya msimu huu sio kwamba inakatisha tamaa kudhorotesha, hapana. Unajua haya ni mapito. Katika ligi unasema ligi ni mbio. Unaweza ukaanza vizuri lakini ukamaliza vibaya. Lakini unaweza ukaanza taratibu alafu mwisho wa siku moto ukawaka ukamaliza vizuri. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kuanza kwa kusuasua ni mapito ambayo baada ya uongozi kukaa na kuyaona kwamba ni wapi pengine walikosea au tulikosea, ni nini tukifanye. Mimi naamini kabisa hayo ilikuwa ni mapito. Timu itakwenda kufanya vizuri, itaimarika na itamaliza nafasi nzuri tu, kwa sababu bado ligi na michezo mingi, michezo 19 si michache, ni mingi kiasi kwamba ikifanya vizuri basi itakaa nafasi nzuri. Ili sasa baada ya ligi kumalizika tutafanya tathmini tena ya ligi nzima kuona namna gani, ili ikiwezekana sasa msimu ujao tuanze vizuri, tuwe na mwendelezo mzuri. Kwa sababu unavyoanza chini unakuja kuchangamka, mwenzako alianza vizuri anaweza kaa yuko mbali zaidi, unapata wakati mgumu kuweza kumpata. Lakini mimi naamini timu itakwenda kufanya vizuri kwa michezo iliyobaki na mwisho wa siku itamaliza nafasi nzuri kwenye ligi kuu.
Mwisho wa siku itamaliza katika nafasi nzuri katika ligi kuu. Katibu mkuu wa MZFA Malongo huyo akizungumza
Na yeye ndo mtu ambaye anaweza kusema anasimamia sasa soka katika mkoa wa Mwanza, mtendaji.
kabisa, mtendaji.
Na amezungumza kitu kizuri. Najua moja kati ya changamoto ambazo huwa zinajitokeza pia kwenye hivi vilabu vya kati, wakati mwingine huwa wanakofikia kwenye wakati mgumu zaidi ndiko ambako wote sasa wanashikana mikono na kuweza kuiokoa klabu. Kitu ambacho nafikiri tunatakiwa tuangalie kwamba klabu hii inafeli wapi, tatizo ni nini, ili haya mambo yasiyo yanajirudia. Kama unafanya kitu basi kitu kiwe endelevu, yani kwa maana kwamba klabu yetu msimu uliopita tulishindwa kumaliza katika timu 10 za juu kwa sababu tulifeli 1 2 3. Kwa hiyo maana yake ni kwamba msimu ujao inabidi hii lisijirudie. Lakini pia hata wachezaji ambao wanasajiliwa kwenye hizi timu, ni mchezaji anasajiliwa kutokana na changamoto za timu au ni kwa sababu tu ni mchezaji aje acheze. Kwa hiyo wakati mwingine pia kunakuwa kuna changamoto. Unaweza ukasajili wachezaji, kwa mfano Alliance, wameondoka wachezaji wa 5, wamewasajili wachezaji wa 4. Wachezaji waliosajiliwa wamekuja kufanya kile kile ambacho nyewe mlikuwa mnakihitaji au wamekuja mpaka sasa hivi hawajafaulu sana. Ni kweli kwenye usajili wowote duniani kuna kufaulu na kufeli. Yaani unaweza ukasajili wachezaji matokeo yake ukaja wakafeli. Ni kawaida kwa mchezaji kufeli, lakini lazima pia waangalie Alliance wanafeli wapi. Kwanza ukiangalia takwimu zao nyumbani sio nzuri. Kama unashinda mechi 3 nyumbani kati ya mechi 13, maana yake ni kwamba hata nyumbani kwako si pazuri kwako wewe mwenyewe. Kwa maana kwamba bado uwanja wako wewe mwenyewe kwako sio rafiki. Kwa hiyo wanachotakiwa kifanye, kwanza waongeze nafasi za, yani nafasi wanazotengeneza katika kila mchezo, lakini pili wazitumie. Maana unaweza kutengeneza nafasi alafu huna mtu ambaye anaweza kukusaidia kutumia nafasi kuwa goli. Akina Blaise Bigirimana msimu uliopita walikuwa pale, angalau kulikuwa kuna ile inaonekana, akina Dickson Yambundo walikuwa pale, walikuwa na angalau unaona. Lakini sasa hivi ukiangalia wanajitahidi. David Richard ndo mfungaji bora, ana goli 6. Anafuatia, kuna mchezaji anafuatia ana goli 4. Unakuta hapo akina Jason Tege
Mishe.
Kwa top scorer na goli 6. Naona Jesse unashangaa.
na
Shamir.
Jason Tegete unakuta ana goli 1 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha kabisa kwamba bado kwenye striking force hakuna, yani wanasema hapajakidhi yani hawatoshi, yani
Lakini unaniwekea katika striking force, lakini nahisi umezungumzia kwamba pia hata kuruhusu magoli wanaruhusu magoli mengi sana.
Tatizo ni
wanaruhusu kwa
defense yao inawagharimu. Wana wameconcede magoli mangapi? 36.
36 20 wameruhusu nyumbani.
36 ambayo 20 nyumbani. Kwa hiyo kumbuka wamefunga magoli nadhani 23.
Wamefunga goli 23.
Ndio.
23. Wao na Coastal Union tofauti yao ni magoli 4 ya kufunga. Coastal Union wamefunga magoli ni 27.
Yeah, ingawa Coastal wako vizuri kwenye table.
Kwa hiyo katika mechi 28 exactly. Leo Coastal wamefunga magoli 19. Kwa hiyo wamefunga magoli 4 pungufu ya Coastal, ila wamekubali magoli 17 zaidi. Ndio umeona sasa tofauti yao. Kwa
Na unamwangalia Coastal Union katika msimamo wa ligi yuko wapi?
exactly, Coastal Union nafasi ya 5. Kwa that is the tatizo la Alliance. Kama kufunga ambao inaonekana ni shida kwa timu nyingi kufunga magoli mengi. Bana defense yao. Na actually defense yao ni bora zaidi wakiwa ugenini.
Which is weird. Michael anaongea sana kuhusu nyumbani. Ugenini wameshinda mechi 4, nadhani wameshinda mechi 7 kwenye ligi.
Ni negative 13 pale katika nani goal difference.
Exactly. Kwa 37 kwa 13.
13.
Kwa hiyo maana wamefunga magoli 24 kwa no, sorry.
Yeah.
Kwa 36 kwa 23. Kwa hiyo point being nini? Wao wanavyocheza attacking football, mpira wa kushambulia, ni wakati wakipoteza mpira ndio inakuja kuwagharimu.
Hapo hapo Jesse.
Wakisolve that,
Hapo hapo tutarudi na pointi hiyo hiyo ya kwamba kupoteza mpira na nini ambacho kinawakosta Alliance kuwa pale walipo na nini ambacho anatakiwa kukifanya ili kuondokana na hilo. Kwa sasa tupate matangazo, tutarejea ndani ya Mshike Mshike Viwanjani nikiwa naye Jesse Mukami pamoja na Michael Johnson Nguli. Naam, tumerejea ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Mada yetu leo ikiwa inaangazia timu ya Alliance FC kutoka kule mkoani Mwanza, timu ambayo ilipanda daraja na kucheza soka la kuvutia, lakini imekuwa ni timu ambayo inapoteza sana wachezaji wake kila msimu unavyokwisha, kutokana na vile vipaji ambavyo vimo ndani ya timu hiyo. Jesse, wakati unaenda katika matangazo ulikuwa unazungumzia tatizo la defense kwa Alliance ambalo linawakost kuruhusu magoli mengi na ni jambo ambalo linawafanya wawe katika nafasi ambayo wapo mpaka hivi sasa katika ligi sambamba na kupoteza michezo kadhaa.
yeah, kwa sababu kama wanacheza mpira wa kushambulia. Ovyo, ukicheza mpira wa kushambulia una commit watu wengi mbele. Shida ni kwamba unajiposition vipi kujiandaa kwa ajili ya turnover. Kwamba mpira most probably mpinzani atakuja tutapoteza mpira kwenye sehemu ya kushambulia, tunajiandaje? Unajua timu ambazo zilikuwa zinasifika kushambulia, sijui Barca, ile Spain akina Iniesta na Xavi walichukua kombe la dunia. Schweinsteiger aliongea akasema hivi, watu wengi wanaangalia timu inavyoshambulia ile Spain na Barca. Hakuna timu nzuri zaidi ukiangalia kwamba ikiwa ina mpira imeshajiandaa kukaba kama hiyo, kama Barca na Spain. Point being ni kwamba kwa sababu walikuwa wanajua inawezekana mpira unaweza ukapotea. Kwa hiyo kama ni Busquets kuweka watu wengi karibia na mpira, kujisogeza kuhakikisha hakuna mianya mingi. You don't see that with Alliance. Mtu akipoteza mpira watu wanaweza wakapitiliza kirahisi zaidi. Na difference hiyo, kwa sababu huwezi ukaomba bwana funga magoli mengi sana. Unaona nje ya Simba ambao wamefunga zaidi ya magoli 60. Timu nyingine Yanga na 30, kuna timu kama mbili tatu zina goli kama 30, nyingine zote ni 20 na. Sasa you think kwamba kufunga ni tatizo generally kwenye ligi. Kwa hiyo huwezi ukaomba wafunge sana. But the best thing you could do, punguza kiwango cha magoli unayo concede, then automatically itakupa nafasi ya kuweza kupambana. Sababu kama ukifunga magoli ambayo anataka kuiana na wale ambao unashindana nao, then kazi yako ni kubana tu kiwango cha magoli kinachoingia, then unaweza ukaepuka kuwepo kwenye kiwango cha chini ambacho ulichokuwa nacho.
Safi, tumemsikia mmiliki wa Alliance FC, lakini sasa kocha wa timu hiyo yeye anazungumza nini kuhusiana na hili la kurejea kwa ligi kuu na maandalizi gani kwa ajili ya mechi hizo ambazo zimebakia na sio nyumbani tena bali nje ya jiji la Mwanza.
Najua itakuwa ni ngumu kwa sababu ni vijana walikuwa wako likizo, ingawa tuliwapa programu ya kuweza kufanya, lakini unajua tena kama kweli waliweza kuwa wanaifanya ile program, na hatujajua kwamba bodi ya ligi itatupatia muda gani ili kuweza kujiandaa. Sasa hilo la kuiona timu ikifanya vizuri ni mpaka tukapopata ule muda wa maandalizi, lakini kimsingi tu nina imani kwamba vijana watakaporudi basi tutafanya ile crash program kujiandaa kwa ajili ya hicho kipande ambacho kimebaki. Tunaangalia sana kwenye akademi yetu, na ukizingatia kwamba tuna vijana wengi ambao tumewatengeneza hapa kwa muda mrefu, kwa hiyo na tumeona mahitaji ambayo yanahitajika kwa ligi itakayoanza, lakini sio hii ambayo tunakwenda kumaliza. Lakini tuna vijana ambao wengine ambao tuko nao na bado wana mikataba ambao ni wakongwe. Kwa hiyo tunaangalia sana kwenye vijana wetu wa hapa kwenye academy ili walingane na wale wakongwe ambao tunao kuweza kuimarisha kikosi kwa hapo mwakani. Unajua hii ni ligi yetu ya pili, maana baada ya kupanda ligi kuu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza kuanzia kwenye management mpaka kwenye benchi la ufundi, nikiwa maana kwamba ni aina gani ya vijana ambao inahitajika tusajili na aina gani ya maandalizi ambayo inahitajika sana kuyafanya. Sasa kuna vitu ambavyo vinahitajika haraka. Mfano kwa ligi kama hii kipande tukikimaliza, kwanza tunahitaji tuanze kufanya maandalizi mapema, na imani tukianza maandalizi mapema yataweza kutujengea taswira nzuri kwa ligi ambayo tutakayoanza. Lakini la pili, lazima tuchanganye vizuri sasa mseto wetu, nikiwa maana kwamba lazima tuwe na vijana na lazima tuwe na wakongwe ambao tutaweza kuwasaidia vijana kuweza kufanya vizuri katika ligi yetu. Nichukue tu nafasi hii kuwaomba na kuwataka tu wale wanaohusika, nikiwa na kwamba viongozi, Lakini wadau wengine ambao ni wahusika ikiwemo pamoja na nyie, basi mjitokeze. Lakini vile vile kuna nafasi ya mwisho ambayo inahusu sana swala la waamuzi, kwa sababu tunakwenda kucheza katika kituo kimoja, naweza kusema ingawa viwanja vitakuwa tofauti, hatujajua mpangilio, basi waamuzi wachezeshe tu vizuri ili aliyekuwa na nafasi na amejiandaa vizuri aweze kubaki katika ligi kuu au aweze kuchukua ubingwa, au ambaye ndio kazichanga karata zake vibaya basi aweze kushuka ili watu wengine waingie pale.
Naam, kocha huwa na yake mengi na nafikiri ameweza kuzungumza au kuonyesha uhalisia wa kile ambacho anakiona timu hiyo inaenda kukabiliana nacho kutokana na hali ambayo wanayo.
Ukimsikiliza Kessy Mziray anaonyesha kabisa kwamba wako kwenye wakati mgumu na wanatakiwa kutoka hapo walipo kwenda sehemu nyingine. Na amejaribu kuzungumzia kuhusiana na vijana, kuhusiana na aina ya wachezaji ambao wanaweza kuingia kwenye timu. Ni kweli huwezi ukachukua tu vijana peke yake ukaenda kupambana nao, ukaenda kupambana kwenye ligi ukafanikiwa. Inawezekana, lakini labda pengine itachukua muda sana wewe kuja kuona yale matunda, kwa sababu lazima pia uchukue watu ambao wana experience, uzoefu ambao wanaweza kukusaidia. Na ndio maana pia unaona hata kwenye ligi yuko Jason Tegete, ingawa hana msimu mzuri sana kama mshambuliaji, kwa sababu hata kwenye ile idadi ya goli pale juu amekuwa hayuko vizuri sana.
Lakini ameleta Shija Mkina kwenye daraja.
Ameleta Shija Mkina naye ameingia dirisha dogo, anaweza kuwasaidia, lakini Shija Mkina amekuja ni sawa, kwa sababu Alliance tatizo ni kufunga. Inawezekana mwalimu alikaa akaona kufunga ndo tatizo, tunamleta nani? Shija Mkina aje kuweza kutusaidia. Lakini Shija Mkina labda pengine anaweza akachelewa kuingia kwenye mfumo, alafu timu inataka matokeo. Kwa hiyo bado ni changamoto inakuwa hii. Kwa hiyo hapa kinachofanyika ni kwamba wako kwenye nafasi mbaya, idadi ya mechi inahesabika na wanalazimika kushinda mechi kadhaa. Yaani hakuna kitu kibaya kama unaambiwa katika hizi mechi 9 unatakiwa ushinde mechi 6 ili uwe salama. Kwa hiyo pressure inakuwa ni kubwa zaidi kwako. Sasa hapo pia inategemea na ubora wa mwalimu kuwaandaa wachezaji kisaikolojia kabisa kwamba mnatakiwa mkapambane. Sasa kama hivyo tayari ligi inakuja kuchezwa sehemu tofauti na pengine na Nyamagana au Kilumba wanakochezea hao baadhi ya mechi kama Yanga na Simba.
Inaweza kuwasaidia.
Unaona kabisa
Lakini Johnson na Jesse, falsafa ya Alliance ni kutumia wachezaji vijana chipukizi. Ndio falsafa ambayo wanayo. Tofauti labda tuseme na Singida United ambao wamechukua wakongwe au timu nyingine ambazo wenyewe kwamba zinaona kwamba wakichukua wakongwe wanaweza wakaenda na mfumo kuzisaidia. Lakini Alliance wao wamekuwa ni waumini wa soka la vijana na ndio kitu ambacho cheza kasi wanayotumia uwanjani, na mara nyingi tunaona timu zinachoka zikicheza na Alliance. Lakini kama falsafa ni hiyo, wanahitaji kweli mchezaji mkongwe katika timu.
lazima awepo, kwa sababu unaweza ukafanya hivi Pato. Huwezi kuwa na timu yote na vijana watupu. Angalia msimu wao wa kwanza, alikuwepo Paulo Maona, Maona ameshacheza Majimaji. Alikuwepo Blaise Bigirimana, alicheza Stand United. Kwa hiyo ni watu ambao tayari wanaijua mikiki ya ligi. Wakachanganya na vijana kuifanya timu kusonga vizuri, wakamaliza nafasi ya 11. Safari hii pia kuna baadhi ya Wakongo wamechanganywa kwenye timu, ikiwemo pia kina Jason Tegete wako pale. Lakini mahesabu yanaonekana kidogo yamekuwa si kama vile ambavyo wao walikuwa wanatarajia. Inawezekana mabadiliko ya makocha, kwa sababu kila mwalimu akija anakuja na programu yake. Sasa inawezekana wewe ulikuwa unacheza kikosi cha kwanza, amekuja mwalimu huyu akabadilisha, nikaanza mimi kikosi cha kwanza, matokeo yake mimi sasa mpaka niingie kwenye timu, pressure ya timu ni kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine pia kuna vitu vingi sana. Unajua wengi tunaangalia performance ya uwanjani, lakini inawezekana huku nyuma kuna vitu vingi sana ambavyo vinasababisha ile performance ya uwanjani.
Inasababisha. Jesse, tumekuwa hapa wiki nzima. Ngoja tuangalie kwanza maoni ya mtandaoni. Wiki nzima tumeangalia aliyokuwa na wasibu Ndanda, tumeangalia kwa upande wa Lipuli, na tunaangalia sasa hivi swala la timu ya Alliance na yale ambayo yanajikita. Tuangalie hii ambayo zimekuja katika kurasa yetu ya Facebook. Zumbe Mopao Makonzi Shemkai. Ya mpira utegemee miujiza kutoka kwa Babu Gambosh, zaidi ya kutegemea upambanaji uwanjani. Alliance ili wapenye kwenye tundu la sindano kama ngamia lazima wajitambue. Pamoja sana studio by Master Voice Mwinjuma Ahmed Zumbe Shemkai wa Mbagala. Nyingine inatoka kwake Michael Simon. Ndio maana wameanza kulalama kuhusu ligi kumalizika kwenye kituo kimoja. Eti wanahitaji mashabiki wao maana wameshacheza mechi wamecheza mechi nyingi za away, kumbe ni wa kushuka daraja tu. Hata iweje 29 points michezo 29. Haya. Emmanuel Zakaria wa Ihumwa Dodoma, kwa kweli Alliance wanahitaji miujiza ili kusalia katika VPL, nadhani wanapaswa kujitathmini upya. Idi Boipaja toka pande za Lumo, Mwanzo Temeke huko, anasema hao Alliance wanatakiwa wakomae sana, maana bado nafasi ipo, wakiamua wachezaji kujitolea kwa 100%, nina imani watanusurika kushuka daraja. Rashid Liuye, cha kufanya ni kujituma kitimu ili kupata matokeo mazuri kwenye mechi zilizobaki. By Rashid Liuye wa Mkwedu Katani pande za Tandahimba.
Naona bado kuna Peter Madila huyu wa Ikiruguru Mwanza. Alliance ni timu ambayo hata mimi nilikuwa naikubali sana, lakini imefika wakati mfumo umekuwa ukibadilika na sijajua ni nini, ila kwa ushauri wangu mimi kama mwanasoka Alliance kiukweli wajipange. Wema Masuka Simba Damu au Mr. Liver kutoka kwa Wagogo Classic Lodge Dodoma, hapo hakuna miujiza yoyote aise, naona wakienda na maji. Hii ni sawa na Vyura kuchukua ubingwa. Haya, Michael Galus Njovu naye anasema hakuna miujiza yoyote itakayotokea zaidi ya kupambana tu. Naam, tumesikia discussion tofauti tofauti, lakini kuna mtu kutoka Mwanza hapa naye ambaye anasema kwamba alikuwa anaikubali sana Alliance isipokuwa mfumo umebadilika.
Unabadilika.
Amejiuliza unabadilika badilika.
Unabadilika badilika.
Amesema mfumo unabadilika badilika. Sasa nadhani pia naenda pale katika swali langu mimi kwamba Alliance walikuwa na waumini wana mfumo namna gani, lakini pia makocha wamekuwa wakibadilika badilika.
Makocha
Inaweza nikawa ndio hiki tunachokiona.
kama ukichukua point yake ni kweli, maana yake uta associate tu na kubadilika kwa makocha.
Yeah.
Kuja kudeal pia na jambo ambalo unamuuliza Michael kuhusu vijana.
Yeah.
Ameongea nadhani James Bwire kwamba lengo la Alliance mojawapo ni wanaamini kwenye vijana waliosoma.
Bwire.
Ndio anasema ndio maana yeye hataki kuchukua wachezaji wa kulipwa. Akasema kitu kama hicho, wachezaji wa kulipwa ambao kwa sababu kule wengine hawajasoma.
Yeah.
Kwa hiyo that sasa inapingana na hii kwamba kuchukua wakongwe.
Wakongwe.
Maana yake kama unataka tu waliosoma, pool, yani ile idadi ya watu ambao wanatimiza hivyo vigezo kwanza inapungua, si ndio? Then from then hapo ndio utakuja kuangalia, na inawezekana pia hata na polisi yake akijaribu kusave issue ya hela, kwa sababu kama ni vijana waliosoma maana yake utatafuta wanafunzi ambao wanafunzi it's easier ku manage whether mishahara, contracts na hizo utakazoingia
Wanafunzi zaidi. Na hata kuwauza ni rahisi kwa sababu wanapata scholarship kutokana na kile ambacho wamekifanya shuleni.
na fanya ya. Kwa hiyo kwa hapo itakuwa inakinzana, na nadhani pia kama alikuwa na lengo hilo, at the end of the day, by the time unakuja kusajili watu wakongwe, maana yake ni kitu ambacho hukukubaliana nacho, hamjafanya research ya kutosha, planning ya kuwatafuta hao ambao wanakidhi hivyo vigezo. Kwa at the end of the day chances za kukosea zinakuwa kubwa kama ukifanya kwa sababu unaona hali inakulazimu, something ambacho kwa maelezo yake inaonekana ili paka afanye hivyo ni kwa shingo upande. Kwa hiyo again nakubaliana na wewe kwamba kwa utu uzima inaonekana itapingana na falsafa na at the end of the day ndio maana kama alivyosema Michael tu anaona sijui ni striker angeweza kuwasaidia, and hatujaona, umesema ni Tegete ambao amecheza ambao hawajaonyesha performance nzuri. Kwa hiyo unaweza ukaassociate kwamba planning haikuwa nzuri kwa sababu haiendani moja kwa moja na anacho.
Safi, tumeenda kwenye sehemu nzuri sana na tukienda kwenye upande wa wachezaji tuone sasa katika hili mmoja wa wachezaji mahiri wa timu hiyo anazungumza kuhusiana na kurejea kwa ligi na kile ambacho Alliance wanataraji kukifanya katika mechi zilizosalia.
Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kitendo hicho alichofanya kwa kurejesha ligi. Sisi kama wachezaji tumepokea vizuri. Na kitu kingine, kwa mfano kama kituo alichosema kituo sio kinakuwa kimoja. Kwa timu sio sisi tu Alliance, kuna timu tu nyingi. Kwa mfano kama kituo kinakuwa kama Dar es Salaam inakuwa kidogo inakuwa ni ngumu. Unajua ukiwa nyumbani kidogo washabiki wenu wakiwepo kidogo, wakiwa na place kidogo, kuna kitu mnafanya. Kwa kifupi kwa hii likizo imeathiri wachezaji wengi. Ila kwa mchezaji kama unajitambua kidogo, unakuwa unafanya mazoezi yako na inakuwa haijakuathiri. Matumaini hapo makubwa sana. Sababu sisi tuko vizuri na wachezaji tumekaa tumeongea, sisi tuko vizuri kwa kupambana na tunahakikisha tunawaahidi washabiki wetu, watu wa Mwanza wote waje kusupport timu yao. Timu yao sisi tuna uhakika inabaki Premier League. Cha kushauri sisi kwanza tunaomba Mwenyezi Mungu kwanza atusaidie kwanza. Unajua ile gonjwa ni hatari. Ila kwa kitu kingine, kwa mfano kama si wachezaji, sisi tumelipokea vizuri, lakini kwa mfano kama hichi kituo walivyosema kituo sio kinakuwa kimoja, inakuwa ni ngumu kwa timu zote.
Bwana akizungumza ya kwake. Na kitu kimoja nimejifunza hapa kwa wachezaji wamekuwa na confidence ya kutaka kumaliza mechi hizo, ingawa kuna swala la kituo kimoja, lakini wanazungumzia kwamba nyumbani wanakuwa na mashabiki, lakini kwamba mechi hizi tayari zilishazungumza zitakuwa hazina mashabiki. Wasiwasi unakuwa wapi?
Nafikiri bado wana, ndio maana nikasema kwamba kisaikolojia mchezaji akiona anacheza labda pengine Azam Complex pale Chamazi, alafu unacheza labda na Azam FC, alafu wewe ndo wanasema una tag, una sifa ile ya wewe ndo mwenyeji wa huo mchezo, bado anahisi kama mazingira hayawezi kumbeba yeye kwa sababu tayari tu anacheza Chamazi. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo lazima pia wachezaji wakae, Kama labda mwanasaikolojia aweze kuambia unaweza kushinda popote, kwa sababu ukiangalia hata kwenye takwimu za Alliance, mechi 3 wameshinda nyumbani, mechi 4 wameshinda ugenini.
Wameshinda mechi 4 ugenini.
Kwa hiyo kumbe inawezekana hata kushinda ugenini. Kwa hiyo cha msingi ni kusimama tu kwamba tunataka tuhitaji tushinde hii mechi, unaweza ukashinda. Na uzuri unapozungumzia Azam Complex, unapozungumzia Taifa, unapozungumzia Uhuru, ni uwanja ambao hauko wazi kwa timu yoyote inayocheza mpira mzuri. Yaani huwezi ukasema labda pengine leo uwanja ulikuwa haufai, pengine uwanja kuna sehemu hazina majani vizuri, ni sehemu ambayo inaruhusu kucheza mpira. Kwa hiyo pale unafungwa tu kwa sababu umezidiwa mbinu.
Yes, uwanja wa Alliance wanaotumia kule nyumbani Nyamagana ni uwanja wa nyasi bandia, na hapa nikumbusha Michael hapa, na viwanja viwili ambavyo vinatumiwa hapa katika mechi za bakia ni nyasi bandia.
Ni nyasi bandia
Sasa amezungumzia kuhusu saikolojia, na tukiangalia kama ambavyo unasema kwamba mechi za Alliance watakuwa na mechi dhidi ya Ndanda, hiyo mechi nayo ni ya kufa kufa kupona. Atakuwa anacheza na Namungo, afu Alliance atakuwa anacheza na Mtibwa Sugar. Lakini ya kufa na kupona kwa sababu nao hawako vizuri.
ambao na yenyewe hauko kufa na kupona na Mtibwa Sugar kwa sababu hapo vizuri ya. Kwa kucheza hiyo kwenye uwanja unaosema hiyo wa nyasi bandia. Research iliyofanyika wapi ni Uholanzi nadhani. Wakawa wanasema obviously mtu akicheza nyumbani alafu kwenye nyasi bandia, chances za kushinda ni kubwa zaidi kuliko mtu akicheza nyumbani tu ambao ana influence ya mashabiki. In fact walikuwa na wastani kama kupata alama 2 point kitu. Sasa kwa wao wakicheza nyumbani hawafanyi vizuri kama wakicheza ugenini.
Ugenini.
Inaonekana wachezaji wana enjoy viwanja vingine badala ya kiwanja cha nyasi bandia. Sasa kama unakutana na the same environment ya nyumbani, ulitegemea ingetakiwa iwape advantage. Lakini kwa matokeo ambayo tumeyaona ambayo inawaashiria it seems sio advantage kwao. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kusema moja kwa moja kwamba bwana Alliance watafaidika na kucheza, kwa sababu obviously inasemekana kabisa kucheza kwenye uwanja huu mpira unaenda unadunda kwa nguvu na unaenda spidi zaidi kuliko viwanja vya kawaida. Kwa mtu pia huchoka kwa urahisi. Kwa mtu anaweza kwenye uwanja bandia, hizi nyasi bandia, stamina yake kama anacheza mfululizo mechi nyingi ndio nyumbani kwake, anakuwa physically yuko vizuri zaidi kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo ilitakiwa iwape faida, lakini kwa matokeo aliyokuwa nayo unaogopa kusema moja kwa moja kama itawasaidia.
Naam. Lakini mashabiki nao wana sehemu yao, ingawa kwamba mechi nyingi tunataraji kwamba zitakuwa hazina mashabiki kama ambavyo tangazo lilivyotoka kuhusiana na mechi hizo. Wao kutokana na hili tamko na jinsi mechi zitakavyomalizika, mashabiki wa timu Alliance wana nini cha kuzungumza?
Tunamshukuru Mungu kwa zawadi na tunu ambayo tumepewa mkoa wa Mwanza kwa ajili ya timu ya Alliance. Timu ya Alliance imeleta changamoto kubwa na mapinduzi makubwa ya soka kwenye mkoa wa Mwanza. Na tunampongeza sana Mheshimiwa James Bwire ambaye ni team manager wa Alliance na ambaye ndiye mwanzilishi. Kwa kweli Mungu alimsaidia kubuni hiki kitu ambacho kwa wengi wameshindwa. Kweli ni kwamba wengi wameshindwa kwa sababu kuanzisha timu unaitoa chini mpaka inafika ligi kuu, unaisimamia, safari, gharama, vifaa, ni kazi kubwa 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 ambayo kwa kweli mstahiki meya ambaye ndio mmiliki wa timu hiyo anastahili pongezi pekee. Lakini sio hivyo tu, matunda ya Alliance ni mengi. Siwezi nikasema kwamba Alliance imeleta mapinduzi ndani ya jiji la Mwanza, mapinduzi ya soka kwenye jiji la Mwanza. Hakuna mtu yeyote asiyejua kwamba sio Mwanza tu, hata taifa.
Kuanzia kipindi hichi cha ugonjwa wa corona umekuja, wengine wametupotezea vitu vingi, furaha, sehemu ya kupumzika, piga stori, tunaangalia wenzetu wanafanyeje. Na sisi tunachosema tunaombea mema, warudi vizuri, wafanye vizuri, na viongozi wajipange, wapange vijana wakae kwenye step nzuri. Sisi tunachoomba wafanye vizuri. Unajua kinachosababisha watu wanakuwa washabiki wengi, labda na wenyewe wanawasapota ni matokeo. Unaweza kuwa wanaenda pale labda matokeo yenyewe hayafanyi, haituridhishi sisi washabiki. Tunaona kama vile wanatuangusha.
Naam, tumepata mashabiki wa aina mbili tofauti, mmoja akiwa upande huu na mmoja akiwa upande huu, lakini wote wanatoa taswira ya kile ambacho wanacho kutokana na matokeo ya timu yao ya Alliance.
Yule wa kwanza ameelezea zaidi changamoto ambayo imeletwa na Alliance katika soka kwa ujumla mkoa wa Mwanza. Huyu wa pili yeye anasikitishwa na kinachoendelea ndani ya Alliance. Naona akiangalia kwenye msimamo anaona da, sasa hii timu tena inakuwaje? Unaona? Kwa hiyo ni mashabiki wawili ambao wamekuwa na maoni tofauti. Lakini ndio raha ya mashabiki. Yaani hamwezi wote kuzungumza kitu kimoja. Kuna mwingine ataona upande wa striking force atakosoa, mwingine ataona kwenye defense atakosoa, mwingine ataona eneo la kiungo ambalo anacheza Juma Nyangi atakosoa pia kwamba inawezekana pia tunafungwa kwa sababu kiungo ya Alliance pengine haiko, yani sio ngumu, Haina watu wagumu, ndio maana pia wakati mwingine pia hata tukipokonywa mipira yaani tunakwenda kufungwa magoli kwa rahisi zaidi. Kwa hiyo nafikiri ni mtazamo wao. Unajua hakuna kitu kizuri kama mnakuwa na timu ya ligi kuu. Na ukitaka kuona mashabiki wanavyopenda timu za ligi kuu, kwa sababu ni kweli karibia nchi nzima kuna mashabiki wa timu zao pendwa, kwa maana Yanga na Simba. Lakini anaionaje kama hana timu pale kijijini kwake au mkoani kwake? Lazima kwanza awe na timu, alafu ndio imletee Yanga na imletee na Simba. Kwa hiyo wanaona kwa unakuta hesabu zinazopigwa hapo kwamba sasa hawa wakishuka maana yake ni kwamba Yanga na Simba hawatakuja.
Hapo juu.
Kwa hiyo yani kuna hivyo, na ndio maana pia hata ikitokea hizi mechi zinakwenda kule mikoani, kila siku watu wanabadilika. Akienda Simba, mashabiki wa Yanga wanakuwa wengi zaidi na wachache wanakuwa wa ile timu husika.
Unadhani ni kwao tu au hata kwa wale wazee wa ndefu nayo kidogo inasumbua? Hujanijibu, unajua umekwama. Sawa.
Nitakujibu koridoni.
Jesse, hebu tuangalie maoni mengine mawili matatu, lakini pamoja na hayo, wakati nasubiri maoni, nikwambie tu kwamba uwanja wa Azam Complex ambao umefanywa marekebisho hivi sasa, pamoja na taratibu zote ambazo zimetolewa na Wizara ya Afya na vipimo ambavyo vitakuwa vitatoka kwa wachezaji, kutoka kuna ile mashine ambayo wachezaji watakuwa wanapita ndani ikiwa inawapuliza puliza kabisa kuondoa kile ambacho kipo juu au juu ya mwili ili kuweza ni mashine ambayo tumeiona pia katika mwanzoni kabisa ikiletwa pale Azam Marine katika ile feri ya kwenda Zanzibar ikiwa inatumika pale.
Corona. Zanzibar, yeah.
Kwa hiyo ni moja ya hatua kubwa sana, na nataraji kwamba huenda na viwanja vingine hivi kwa wachezaji zinaweza zikapatikana mashine kama hizo, uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru, ili kuondoa ile last minute tatizo la wachezaji labda akiwa amepitia sehemu fulani.
Yeah. Sehemu fulani ambayo unafurahi sana na jambo la kupongeza, to be honest, kwa kupunguza uwezekano wa kuweza kuambukizana.
Yeah. Haya. Tunza Geoffrey Mwakapenda anasema washinde mechi zote, viwanja vizuri, wakaze buti. Lukimo Pelex Lusawa anasema yuko Mtambula hapa, Yanga damu, hakuna muujiza, hao wanatolewa tu. Peter Msengi wajiangushe wakifika kwenye penalty box. Alafu huyu Chande kabisa sema jibu ni moja tu hapo, abwebwe kama wale Mbeleko FC. Hapa kuna jamaa wawili wa timu mbili, siku yao inafika, waache waanze sasa hivi. Colin Kiatwa anasema sidhani kama kuna miujiza wowote wa kuwezesha kuondokana na janga hilo. Nadhani wajizatiti kukabiliana na upinzani mkali ligi itakaporudi, maana kila timu itakuwa imejiandaa vema. Deo Vincent 75 mkazi wa Mlandizi Kibaha anasema kinachotakiwa kwa Alliance ni kupambana ili wahakikishe wanashika walau nafasi ya 7 ili kujiweka kwenye nafasi nzuri wasishuke daraja. Anasema angalau washike nafasi ya 7 wajiweke katika nafasi nzuri wasishuke.
Manake wapande nafasi,
Nafasi ya 7 wakati anatakiwa pambana afike nafasi ya 14 tu. Afike nafasi ya 14 wajiondoe hata kwenye nafasi za playoffs zile. Lakini juu ya nafasi ya 10 na ngapi? Ni ya 10 kuna 20 na 19.
Hebu tupe msimamo hapo, tupe msimamo hapo kwa sababu unajua tunaiangalia Alliance, tumeshaangalia Ndanda, kuna
Zinashuka timu 4
timu nne zinashuka moja kwa moja,
timu kadhaa zinashuka, timu nne zinatoka moja kwa moja.
moja kwa moja. After them playoffs.
timu mbili zinacheza playoff. Kwa hiyo
Sasa
Yeah.
shughuli unaweza kuona pia
tukiangalia hapa katika msimamo, angalia kuanzia pointi 40, mtu ambaye ana 30, tuseme 39, 39 kwenda juu wako salama.
Sorry. Kwa afike kuanzia 16.
Si ndio?
Yeah, 39 una assume kwamba wako.
Kwenda juu. Tuassume Ruvu Shooting, kuanzia Ruvu Shooting wako salama. Hao wengine wakicheza mechi zao vizuri, lolote linatokea.
hata Ruvu Shooting mwenyewe kama hatokuwa makini na mechi zilizobakia, bado inawezekana pia akajikuta chini,
Mwenyewe pia Ruvu hayuko vizuri.
Aksa ni mechi 10.
kwa sababu
Angalia na goal difference ambazo zipo kuanzia huyo mwenye point 39.
Negative.
naam,
Ana negative 4.
lakini ukiangalia pia pale kwenye zile pointi unaona kabisa kwamba timu moja ikishinda michezo miwili au mitatu inatoka kabisa, hata nafasi inaweza kapita hata nafasi 5 mpaka 6. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba msimamo bado umekuwa sio rafiki kwa timu nyingi sana. Ruvu Shooting point 39, michezo 28 katika nafasi ya 11.
Ndio yani kuanzia hapo.
Bado hayuko salama.
Yaani unaomba wewe ushinde afu unamuombea mwenzako asishinde.
Afungwe.
Kwa sababu actually paka
Angalia wenye point 33 walivyokuwa wengi pale. Wale wote kama wanashinda michezo miwili au mitatu, maana yake ni kwamba wanaweza kuingia kwenye top 10.
Safi sana.
Alliance up.
Naam, ndio tumemalizia hivyo kwa siku ya leo. Kesho bado kutakuwa kuna mbilinge lingine hapa. Na tutaendelea kuangalia timu gani inabaki, timu gani inaondoka, nani ambaye amerelax. Nikushukuru sana Jesse na nikushukuru sana Michael Johnson kwa kuwa pamoja. Nikushukuru wewe mtazamaji, Eid Mubarak. Bado tunaendelea na sherehe zaidi. Kesho mnikaribishe, najua bado vipo vilivyobakia. Shukran sana.